Hangaika huku na kule kutafuta labda watu wa kuweza kunisaidia. Kuna kijana mmoja alinikuta Mvumi, nilikuwa nimempeleka mwanangu mwingine alikuwa anaumwa macho, akawa wanamshughulikia bibi mmoja. Basi tukamuuliza yule kijana, mnashughulika naye? Akasema tunashughulikia watu ambao hawajiwezi, wenye matatizo. Na mimi nikamwambia na mimi pia nina mjukuu wangu. Akaniambia hamna shida, twende tukamuone, nielekeze ni wapi. Nikamwelekeza, mimi nakaa Kikuyu. Kweli siku ya siku akawa amekuja hapa. Baada ya kufika hapa akampiga picha kila kitu, akanihoji hapa, nikamwelezea historia yote, nikampa ya Salma. Akasema baada ya siku mbili tatu tu tutaanza kukusaidia. Nikamwambia sawa. Alivyoondoka amekaa karibu kama miaka miwili au miwili na nusu, hakuonekana. Juzi hapa kama miezi miwili imepita ndo akawa amekuja tena. Anaitwa Mudi. Nikamwambia Mudi, mbona ni muda mrefu ulikuja ukampiga picha ukaondoka, sasa tena umerudi, mbona sikuona msaada wowote? Bado nahangaika na Salma. Akasema mama, yule bosi niliokuwa naye mara ya kwanza alifukuzwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi nimepata mwingine, ndo nikaona nimemkumbuka Salma, ngoja nije tena tushughulike. Nikamwambia basi sawa, nikaona labda ni kweli. Akampiga picha hapa, tayari alikuwa na wenzake watatu. Wakaondoka. Tangia walipoondoka tulikaa kama siku tatu, ikatumwa, walichukua namba zangu za simu, akasema kwamba hao watakao kusaidia watakuwa wanaingiza hela kwenye namba zako, taja namba zako. Nikataja namba zangu, lakini baada ya siku tatu walituma 20,000. Nikaenda kwa wakala. Baada ya kutoa ile 20,000 ikaingia tena message tena 20,000. Nikamwambia wakala kuna kijana alikuja pale nyumbani akampiga picha Salma, huenda ikawa ndio hizo hela wanatuma. Basi yule dada kwa sababu amenizoea na huwa mara nyingi mtu akimtumia naenda kutoa pale, akaniambia message lakini mama haijarudi, basi wewe nenda tu. Akanipa yule msichana shilingi 35,000. Nikaondoka. Nimefika nyumbani kwa sababu ya matatizo nilionayo, kwanza na watoto yatima hapa, mwanangu wa kwanza aliniachia watoto wanne ninao hapa. Nikaona hii hela iliyopatikana itawafaa kwa wote, nikaenda kununua kiroba kimoja cha unga cha kilo 25 ambayo ni 35,000 sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kufika saa 1:30 jioni, yule dada ananipigia simu ananiambia, mama, umechukua hela nani kimakosa kwa sababu message mpaka hivi haijarudi bado. Kwa hiyo inabidi urudishe hela ile ingine, na wakati huo mimi nimeshaitumia ile hela. Nikampigia simu yule kijana. Kijana yule akaniambia kwamba basi mama, nitakutumia 20,000 uende ukalipe. Mimi nikamwambia sawa, lakini tangia hapo nikimpigia simu anasema nakuja, nikimpigia simu hakuna hela yote iliyoingia toka pale, na bado amenishaniwekea deni, sijalipa ile hela. Juzi tena kama wiki mbili zilizopita akaja, nikapigiwa simu. Pigiwa simu, aliyekuwa akiongea ni kama mama wa Kihindi. Akaniambia kwamba mama, tumeguswa na tatizo la mjukuu wako, una account? Nikamwambia sina. Akaniambia unatakiwa ukafungua account, mjukuu wako ametumiwa hela milioni 11. Nikamwambia hivi sina account. Akasema basi ondoka sasa hivi, nenda benki ya CRDB. Ukishafika pale uniambie. Nikaenda, fika pale kwa nikampigia simu, akaniambia kwamba ingia humo ndani, fungua akaunti ya mtoto, watakuelekeza. Nikaenda nikafungua akaunti ya mtoto. Kabla sijafungua watu wakawa wengi. Basi akaniambia kama watu wengi toka nje uniambie. Nikatoka nje nikamwambia. Akasema niongee na meneja akushughulikie haraka ili uondoke. Nikamwambia sawa. Kidogo kweli meneja huyo akapiga simu. Sielewi kama ndo meneja mwenyewe kweli. Akaniambia mama, wewe ndo na yule mama wa Kihindi aliyokuunganisha kwangu? Nikamwambia ndio. Akasema aha, sasa una cheti cha kuzaliwa? Nikamwambia cha kuzaliwa ninacho, lakini nimekiacha nyumbani sikujua. Akasema sasa unatakiwa ufungue akaunti haraka, mimi hapa nikushughulikia haraka haraka ili utoke. Sasa fanya hivi kwanza, kamilisha hivi vitu alafu ndio uingie huko ndani. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwanza mpigie simu mwambie ufungue akaunti ya aina gani.
Nikampigia simu yule mama. Sasa mimi mambo ya benki sijawahi kushughulikia hata mara moja. Basi ikabidi nikampigia yule mama nikamwambia ameniambia nifungue akaunti gani, akaniambia fungua akaunti ya kwa, amekwambia shilingi ngapi? Nikamwambia kuna 5,000, kuna 10,000, kuna 50,000, kuna 100,000. Kwa hiyo ameniambia nifungue ya 100,000. Akasema basi sasa najua wewe hapo huna hela, nenda kakope sehemu yoyote uende hapo akufungulia akaunti.